Kimweri Abubakari Omari, Andrea Mgagala, Maseke Mwiga.
Tumeanza zoezi la kuwafikisha wadaiwa sugu katika mabaraza ya ardhi, dhumuni likiwa ni kukusanya kodi ya serikali.
Abedi.
Tunashukuru kwa kuwa wito umekuwa ni mzuri. Wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kusikiliza mashauri haya, lakini pia wananchi wengi waliofika siku ya leo wamefika na risiti za malipo na kwamba wameshafanikiwa kulipa kodi ya ardhi. Kwa hiyo kiufupi zoezi limeenda vizuri na mashauri haya yataendelea mpaka mwisho wa wiki tarehe 27, na tunategemea kwa wale ambao watakaidi wito wa mahakama kwa ajili ya kulipa kodi la pango la ardhi, mahakama itatoa amri kwa ajili ya kufanya attachment au kushikilia mali ili wahusika hao waweze kulipa madeni ya kodi la pango la ardhi.
Kama ofisi iliamua kufunga system ya malipo hapa hapa mahakamani, na yale maamuzi ambayo yalikuwa yanatolewa moja kwa moja kwamba mtuhumiwa anatakiwa kulipa kodi leo, basi leo leo tulikuwa tunatoa control number na tunatoa bili na mtuhumiwa anaenda kulipa mahakama, anaenda kulipa kwenye benki na anatuletea risiti kwamba ameshalipa, na sisi tunachokifanya tunaangalia kwenye system zetu kwamba huyo mtu ametumiwa. Tumefanya hivi kwa lengo la kupunguza muda wa mahakama kusikiliza haya mashauri. Tuliona kwamba kama itatokea kwamba mtu amepewa amri ya kwenda kulipa aende akachukue control number wizarani au kwenye hizi halmashauri, ingeweza kuchelewesha muda. Kwa kila kitu kimeweza kufanyika hapa hapa mahakamani, na kwa sababu hapa mahakamani kuna benki ya NMB na benki zingine, kwa watuhumiwa wameweza kulipa bili zao hapa hapa mahakamani. Lakini bado tunatoa wito kwamba mashauri yanaendelea kwa muda wiki nzima, na wale wote wananchi ambao watafikishwa mahakamani wasio na hofu, kwa maana ya kwamba kila kitu malipo yote yatafanyika hapa hapa, na tutaweza ku confirm au kuangalia kwenye mitandao yetu na kuhakikisha kwamba huyo mtu amelipa. Tunazo mashine, tunatoa control number, tunayo system ya kompyuta, tunatoa control number na kila mtu anapata bili yake hapa hapa. Lakini vile vile nafurahi kusema kwamba hata wadaiwa wengine ambao walifika mahakamani kwa kesi zingine ambazo ni nje ya malipo ya kodi, leo pia wameweza kupata control number na kuweza kulipa hapa hapa. Hata zile kesi ambazo zilikuwa zinaendeshwa mahakamani kati ya watu binafsi na mashauri mengine, waliposikia kwamba sisi tunatoa control number na wizara tuko hapa, basi na wao walifurahi na tumetoa huduma hiyo ya kutoa bili na control number na watu wameweza kulipia hapa hapa. Kwa nitoe wito kwa Watanzania wote kwamba bado serikali bado inaendesha mashauri na bado tuko wizarani tunaendesha mashauri. Kwa hiyo wafike hapa hapa mahakamani ili waweze kujua kwamba wanadaiwa kiasi gani ili waweze kulipa. Na sisi kama pindi tutathibitisha kwamba huyo mtu amelipia hiyo bili au kodi anayodaiwa, basi sisi leo leo tunaondoa mashauri. Kwa sababu haya mashauri yamekuja under summary proceeding, ni mashauri ambayo hayatakiwi kuendelea kwa muda mrefu. Kwa hiyo uamuzi unatolewa leo leo na malipo yanafanyika leo leo.
Nimeletewa barua na manispaa kwa ajili ya kulipa kodi, maanake nadaiwa kodi, lakini hii barua ni kesi, maanake imeletwa kwa ajili ya kuitwa hapa jinsi ya kulipa kodi. Nimekuja na nimepewa maelekezo ardhi hapa ambayo manispaa ya Ilala ipo Mwalimu House Ilala Boma. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimepewa maelekezo yote, nimepewa control number, nimeenda kulipa chini kwa wakala benki, nimetoka kulipa. Sasa hivi nimekuja hapa, nimemaliza kulipa na nashukuru nimepata risiti, na kesho nitarudi kwa ajili ya kumaliza kesi yangu. Na hapa sasa hivi nina amani na nashukuru na asante sana kwa Wizara ya Ardhi. Wito wangu kwa Watanzania, Watanzania waweze kulipa kodi. Laitani Watanzania sisi tukiweza kulipa kodi, basi tutaweza kumshawishi Rais Magufuli aweze kufanya kazi zaidi na zaidi, na Tanzania tutazidi kuimarika na tutakuwa na maendeleo makubwa.
Mimi naitwa Masudi Msomali Matange. Nimekuja kwa maana ya kuja kufili land rent ambayo ilikuwa nadaiwa muda mrefu, lakini tumeshalipa benki, kwa hiyo tumekuja kuleta risiti hapa mahakamani.
Yani katika hali ya kughafilika kiubinadamu, ni muda mrefu, tunajua ni muda mrefu, lakini kihali ya kibinadamu kuna kughafilika, ndio maana imechukua muda wote huo, lakini tulivyoliona hilo ndio maana tumekuja hapa kukilia, na tumeshakilia na tumeleta dokumenti zote hapa kwa ajili ya kukilia mambo yote. Ni sio kwamba ni utaratibu mzuri kwamba kuwakumbusha wananchi, lakini pia kuja kulipa. So nadhani sio kitu kibaya kwa sekta za serikali kufuatilia, kwa maana kwamba huyu nani hajalipa, huyu amelipa. Naona ni taratibu nzuri tu ili kukumbushwa, na sisi tulivyokumbushwa ndio maana tumekuja kulipa. Wito ni kwamba ni kukumbuka tu, lakini wakati mwingine ni unapopata ile dokumenti, labda land rent inaweza kuja kwa wakati mwafaka, lakini mwisho wa siku unaweza kuiweka labda kwenye faili zingine ukawa umesahau, na pilika pilika hizi za kimaisha unajikuta umeshasahau ile dokumenti. Kwa hiyo unavyoenda kupata tena unaenda sasa kuomba tena nani nyingine ya kulipa, ndio maana unakuta deni linakuwa kubwa. Lakini kwa utaratibu wanaofanya serikali ni vizuri kwamba kukumbushwa na kuja kulipa.
Rai yangu kwa wananchi ambao wamepewa hizi summons za kuitwa mahakamani, na waomba na wasii wafike mahakamani waweze kuclear madeni yao, au kama ukiona tarehe yako haijafika unaweza ukapita tu kwa moja kwa moja ukafika ukaclear deni lako. Usipofika tuta attach mali yako na tutaiuza mali yako. Hatuna msamaha katika hili, na serikali imeamua kufanya hicho kitu. Kwa hiyo usione kwamba umeitwa ukufika ukajua labda ni mzaa mzaa. Hapana, hili swala liko serious.
Mimi ni dalali wa Baraza la Ardhi na Nyumba, kampuni ya Kabango General Business Tanzania Limited, ambao tumeteuliwa kufanya kazi hizi za kusanya madeni haya ambayo Waziri wa Ardhi na Nyumba ametangaza kwamba wale wadaiwa sugu wamepelekwa mahakamani, na actually wamekuja mahakamani na kuna kesi kadhaa zishamuliwa kwamba kwenda kukamata mali zao ili ziweze kuuzwa kwa mnada wa hadhara kuweze kupata zile madeni ambayo wanadaiwa na wizara. Mimi ningependa kutoa rai tu kwa wananchi kwamba hili zoezi liko serious, walichukulia kwa uzito wake, wajitokeze na waje mahakamani. Wakipewa wito waje mahakamani, na unaweza kuja na mahakamani na ile summons yako ukaweza ukalipia hapo hapo, kwa sababu inalipwa kwa njia ya nani ya EFD machine. Kwa hiyo unaweza kupa control number ukaenda ukalipa, basi ukaondokana na hili janga. Lakini kama watu wataleta dharau, basi kwa kweli mali zitauzwa. Sababu kuna kazi mbili tayari tushapewa hapa, tufuatilie ili tuweze kukamata mali za wateja au tuzipige mnada.
Katika zoezi hili la mkakati wa kodi, niko hapa kwenye mabaraza ya ardhi la Ilala kwa ajili ya kufanya kuwatolea ankara wateja ambao wanataka kulipa kodi au wanataka kulipa baadhi ya kodi. Kwa hiyo wakifika hapa ninawatolea ankara ya kulipa kodi au na create bili part ya malipo ya kodi. Sio siri kwa mkakati huu kwa siku ya leo ambayo tumefanya, tumekusanya hapa zaidi ya shilingi milioni 11 kwa watu ambao wameomba tuwatolee ankara na wakaenda kulipa and then wakaleta, tukaangalia tukakuta ni sifuri. Hivyo basi zoezi langu nimeliona ni zuri kuja hapa na hivyo vifaa, yani kompyuta pamoja na printer kwa ajili ya kuwafanyia ankara hawa watu ambao wamehitaji hizo ankara kwa ajili ya kulipia leo. Tumefurahia sana kutokana na watu walivyokuja, wamekuja watu wengi sana, na vile vile tumewafanyia kuwatolea ankara watu wengi ambao wamelipia na wengine wameahidi kulipia na wengine wamelipa nusu au baadhi ya deni. Kwa hiyo nimeshukuru sana kutokana na zoezi hili, limeenda vizuri na wadaiwa vile vile wamejitokeza wengi sana kuja kulipia.
Ninamshukuru sana Mungu kwa kazi tulioifanya leo, na dhani vile vile na hizi siku zinazofuata watakuwa wengi vile vile ili kuja kulipa kodi.